Nakumbuka tena kisa kimoja, shekhe wangu mwalimu wangu Bahero alitutolea hapa hapa Kenya, sitaji pahali pake. Jahal, ndugu zangu, ujinga, kutokuelewa dini, utakutana na majanga hii dunia mpaka mwenyewe ushangae. Alielekezwa kwa tabibu, asema shekhe akifika kwa tabibu mke wake ana matatizo ya mtoto hazai. Basi tabibu kamwambia itabidi mkeo niatie alale hapa leo. Wajua kuvaa tai na suti na kutoka na kichumbo mbele si uhodari, ikiwa hukusoma dini utaokotwa tu. Basi yule bwana maskini hana chochote katika upande wa dini kabisa, akamwatia mkewe maskini, akimwatia tabibu usiku akafanya naye machafu yule mke, kamdanganya, katumia hikma na udanganyifu ule wa kigangaganga. Usubuhi jamaa kaja na gari yake kamtukua mkewe. Baada ya miezi mke akawa ana ujauzito. Ni kisa wakihisi masala maswahaba zama tulizo nazo hizi, tukielezea haya watu waona pengine ni mambo tu twatunga. Akaenda alipozaa mke, na Mungu kutaka kumsitiri yule bwana, mtoto kafanana na mamake kabisa, copyright. Jamaa kafurahi sana, akamwambia yule tabibu amefanya kazi kubwa na amefanya kazi kubwa kweli. Sasa huu lazima apewe zawadi. Maskini akachukua title deed Nairobi, nyumba. Unafanya machezo shekh, ni mtu ana pesa zake. Akamwandikia bwana nyumba, shika tamani ushike unchie ikonde onganga. Jamaa kaipokea bwana, asante kwa kazi yako bwana, matibabu yalikuwa sawa, yakawa hivi na hivi. Ule jamaa ndio kawaida, ndio kazi zetu hizi. Mwizi yule. Akiondoka siku ya pili akaibandika mlango, nyumba tunaiuza hiyo. Jamaa katokezea akainunua. Sheikh asema ilikuwa ni kama milioni 30 hivi. Katukua pesa zake katafuta nyumba kwingine. Sasa muda umekwenda miezi miwili mitatu, mke sasa amwelezea mumewe yaliyomkuta yule aliyoyafanya. Ah, amefanya hivyo eh. Akaenda mbio kwenye nyumba bwana, akibisha ametoka mwingine, yuko wapi fulani? Ambaye yuko wapi? Mwezi wa tatu huyo nyumba iliuzwa. Jamaa kalia akasema alhamdulillah, nyumba ametoa na mke amefanyeje? Amemtoa. Sababu ni jahal na kutokuelewa dunia inavyokwenda, na kutokuuliza. Wewe ukisikia ruqya uvurumiza tu.